Imekuwa ni dabi nzuri. Niliwahi kusema siku za nyuma, dabi yetu ya Kariakoo ni moja ya bidhaa za utalii na utalii unaendelea kuonekana. Wamecheza vizuri, timu zote nzuri. Yanga wamepata alama tatu, wamepata goli moja, wanasonga mbele, lakini kusema kweli timu zote sio mbaya. Kwangu mimi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, muhimu ilikuwa ni kuangalia ubora wa timu zote mbili, kwa sababu timu hizi zina jukumu la kitaifa zote mbili. Yanga ina jukumu la kombe la klabu bingwa na Simba ina jukumu la kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa hayo ndio mambo muhimu, na nimeona timu zote mbili zimesajili vizuri, zina vikosi ambavyo vinaweza kutuwakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kipi kimebadilika kwa upande wa Simba ya msimu uliopita na msimu huu? Striker refu tumemuona pia.
Yale maneno ya Ahmed Ally tumeyaona, kwa kweli yamo yale refu kweli kweli. Tumeyaona yamo.
Yamo.
Kwa kweli Simba wamejitahidi sana kubadilisha kikosi chao na ni muhimu. Unajua kwenye sayansi ya mpira timu ina vipindi kama ilivyo kwenye biashara. Kipindi cha kuanza, kipindi cha kukua, kipindi cha kukomaa na kipindi cha kushuka. Sasa ukishakuwa na wachezaji wenye ubora mkubwa kwa kipindi kirefu, kuna wakati utafika unahitaji kuwabadilisha. Naona Simba wameamua kufanya mabadiliko na mimi nafurahi kwamba wamefanya mabadiliko kwa uangalifu, wametengeneza kikosi chao vizuri. Na Yanga ambao wako katika ubora wao ni mabingwa wa ligi kuu, na wao pia wameongeza wachezaji muhimu. Maana unamwona kama yule beki wa kushoto yule Boka. Yaani jamaa anakupa kila kitu. Yaani anapanda, anaenda katikati, anataka kufunga yeye, anataka kuzuia yeye. Lakini na Simba na wenyewe umeona yule beki yule namba 5 yule, namba 5 yao ile.
Karabu Shamo.
Yule Ahmed Ally anamuitaje?
Karabu Shamo.
Karwo Shamwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri wamefanya vizuri, wametengeneza vizuri. Hizi timu zetu ndio alama ya nchi yetu. Kwa hiyo zikiwa bora ni furaha kwetu sisi wote wa Tanzania, hata bila kujali nani yuko wapi. Najua hili wengi hawalipendi, lakini ni muhimu sana kwa Yanga na Simba kuwa bora.
Mheshimiwa, fainali itakuwa ni kati ya Azam na Yanga, unaitizamaje?
Itakuwa fainali nzuri kwa sababu Azam leo wamemfunga Coast 5-2 na wote mmeona mpira ulivyochezwa. Coast sio mbovu, lakini Azam na wenyewe pia wamefanya usajili mzuri. Mimi kusema kweli, furaha yangu kwa leo ni kwamba timu zetu zote nne ambazo zitatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa ziko vizuri. Hilo kwangu ndio kubwa zaidi. Mkiniuliza kwenye nani bora kuliko mwingine siko sana, nachoangalia zaidi ni ubora wa timu zetu zitakapokwenda kukutana na timu za kutoka nje ya nchi.
Lakini katibu mkuu, kwamba licha ya yote hayo tunaandaa AFCON na asilimia kubwa ya vikosi hivi vya Azam, Simba, Yanga ndio ambao tunatoa wachezaji wa timu ya taifa, lakini wengi sana ni wa kimataifa. Hauoni labda pengine itakuwa shida 2027?
Ni kweli ni changamoto, lakini wote nadhani mmewasikia shirikisho la mpira Tanzania wameshatangaza kwamba lazima wale wachezaji kutoka timu ya vijana wawili. Hiyo ni moja kati ya jitihada, lakini nadhani uwanja ni mpana sana kupata wachezaji wa timu ya taifa. Unachokisema ni sahihi, ni changamoto, lakini wacha hii changamoto itupe changamoto kwa wachezaji wetu kuongeza ubora, kwa sababu hakuna namna ambayo tunaweza tukajifungia sisi Tanzania mpira tukacheza sisi tu wenyewe. Au Uingereza wenyewe wameshindwa, au tunaoona ndio kwenye ligi bora huko Spain kwenyewe wameshindwa, na kwenyewe pia wanaleta wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo ni muhimu kuchanganyika. Jambo la muhimu kwa sisi wa Tanzania na wadau mbalimbali ni kuhakikisha hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja Tanzania, wachezaji wetu wapate changamoto na wawe bora. Na wote tunakubaliana kwamba tangu timu ambazo zinaweza kuleta wachezaji kutoka nje, wachezaji wetu pia wameanza kuwa bora, wanapata uzoefu wa kimataifa. Ni jambo muhimu. Tukijifungia wenyewe hapa, tutakuwa tukitoka nje ya nchi tunakula 10.
Labda mshawa kufikiria kwenye first 11.